Ningeitwa nani kama siyo wewe? Ningekuwa wapi Bwana kama siyo wewe? Ningeitwa nani? Umejawa na rehema, na rehema, umejawa na rehema, na rehema, umejawa na rehema, na rehema, umejawa na rehema, na rehema.
Umejawa na neema jawa na neema tele.
Bwana, kama siyo wewe ningekuwa wapi?
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
Bwana, kama siyo wewe ningeitwa nani?
Kama siyo wewe ningeitwa nani mimi?
Kama siyo wewe ningekuwa wapi Bwana?
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
Kama siyo wewe ningeitwa nani?
Kama siyo wewe ningeitwa nani?
Umejawa na rehema, na rehema, umejawa na rehema, na rehema.
Umejawa na neema tele, umejawa na neema, na neema tele. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana.
Angalia Bwana,
Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana.
tuangalie Bwana,
Watoto wako tuko mbele zako, angalia Bwana.
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana,
Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana.
angalia Bwana,
Angalia Bwana.
angalia Bwana,
Angalia Bwana.
angalia Bwana,
Angalia Bwana.
angalia Bwana, angalia Bwana,
Angalia Bwana. Angalia Bwana.
angalia Bwana.
Nikikumbuka ulikonitoa nainua mikono kukuabudu.
Nikikumbuka ulikonitoa nainua mikono kukuabudu.
Abudu kimaanisha Baba, nikikumbuka ulivyoniponya nainua mikono kukuabudu.
Nikikumbuka ulikonitoa nainua mikono kukuabudu.
Ndio, asingekuwa Bwana tusingekuwa mahali hapa. Baba, nikikumbuka ulivyonilinda nainua mikono kukuabudu.
Nikikumbuka ulikonitoa nainua mikono kukuabudu,
E Baba, nainua mikono.
kukuabudu,
Baba, nainua mikono.
kukuabudu,
E Baba, nainua mikono.
kukuabudu,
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 Baba, nainua mikono.
kukuabudu.
Shukuru Bwana kwa ajili ya kupa nafasi ya jioni leo. Mwambie Bwana asante, Yesu asante, Mungu asante. Mwambie asante kwa ajili ya kunilinda. Asante kwa ajili ya kuwa sehemu ya ibada hii Bwana. Katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Mfalme wa amani, Mungu usiyeshindwa, tunalibariki jina lako. Tunakutukuza kwa sababu Bwana unatuwazia mawazo mema. Unasema unatuwazia mawazo mema ili kutupa tumaini Bwana katika nyakati hizi za mwisho. Watoto wako tuko mbele zako. Tunaukamata huu mtaa wa Lubakaya Bwana. Tunakamata ardhi za Lubakaya. Tunakamata kila upepo wote Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Neema yako Bwana ikaonekane Bwana, ukajidhihirishe katika mtaa. Roho zozote Bwana hazina mamlaka. Lubakaya Bwana tunaikabidhi kwa Yesu. Watu wote Bwana tunawakabidhi kwako. Tunatangaza sauti na nguvu ya wokovu, wokovu kwenye ulimwengu wa roho, wokovu kwa wanawake, wokovu kwa wanaume, wokovu kwa mabinti na vijana na watoto, kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za adui, kila nguvu za kichawi, kila nguvu za kishirikina hazina mamlaka kwa jina la Yesu. Tunaachilia damu yako Bwana, tunaachilia moto wako Bwana, tunaita moto kila mahali, tunasambaza moto kila mahali kwa jina la Yesu. Waganga wa kienyeji hawana mamlaka, wale washirikina, Wale warogao usiku hawana mamlaka kwa jina la Yesu. Naachilia malaika moto, naachilia malaika moto, naachilia malaika moto, naachilia malaika moto, naachilia malaika moto. Naachilia malaika moto, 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 naachilia malaika moto. Kila mahali Bwana, kila mahali Bwana, kila mahali Bwana, tunaita moto wako, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao Bwana, ukatembea kila mahali. Wale Bwana ambao wanawaza mabaya kwa ajili ya watoto wako, wale ambao Bwana wanatenda mabaya kinyume na mapenzi yako, kwa jina la Yesu, moto Mtakatifu, uchawi hauna mamlaka juu ya Lubakaya. Wao giza lina mamlaka juu ya Lubakaya. Mapepo ya kuzimu hayana mamlaka juu ya Lubakaya. Majini ya baharini hayana mamlaka. Roho za mauti, roho za kifo hazina mamlaka kwa jina la Yesu. Bwana, naachilia neema Bwana, ninaomba ukaiponye ardhi, ukaponye ile anga, ukaponye na watoto wako Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai. Rabakataya kanarabo sekererosh, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, umetupa mamlaka ya kuwepo katika mji huu. Ninaomba sauti yako Bwana ikapate kusikika. Ninaomba sauti yako Bwana ikapate kusikika katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu aliye hai. Inua mikono yako juu. Baba, asante Mfalme, ninabariki watoto wako na neno lako Bwana likawe na nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakubariki mtu mmoja useme amen. Haleluya. Mungu akubariki sana. Nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie nimefurahi kukuona. Bwana asifiwe. Tena jiambie mwenyewe, mimi ni wa thamani sana.
Mimi ni wa thamani sana.
Wangapi wanajua wao ni wa thamani? Tukae. Wangapi wanajua wao ni wa thamani? Unajitambua kwamba wewe ni wa thamani kabisa?
Amen.
Unajua kwamba unapendwa na Mungu? Haleluya.
Amen.
Basi Mungu abariki wote ambao mmefika, na hakika utamuona Mungu. Sema amen. Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Tunasema hatumwabudu Mungu asiyeongea. Kama unaabudu afu unaabudu Mungu asiyeongea ni hatari sana. Bwana asifiwe. Nataka nikutafakarishe jambo. Kwa nini watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji? Kwa nini watu wanakwenda kwa shetani? Kwa sababu unaposikia ibada, ibada maana yake ni kukutanishwa na Mungu. Ibada maana yake ni kukutanishwa na nani? Na Mungu. Sasa watu wakitafuta majibu kwa Mungu yakashindikana, ndipo wanapochukua hatua nyingine ya kwenda. Hakuna mwanadamu anayeweza kukubali afie kwenye matatizo. Kwa hiyo unapoona mtu anaenda kwa mganga, maana yake kuna sehemu majibu ameyakosa. Sasa wakati mwingine makosa ni ya kwetu sisi wanadamu. Inaweza kaletwa injili na ukawa unajua ukweli kwamba kinachohubiriwa ni kweli na Mungu anakusudia akusaidie, lakini kwa sababu unaipenda sana dini yako, kwa sababu umezaliwa katika dini hiyo, unahisi ni vigumu sana kubadilika. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Pale ambapo utatambua kwamba wewe ni wa thamani na unapendwa na Mungu, na kwamba ibada, maana ya ibada ni kukutana na Bwana. Tunapoenda ibadani hatuendi kukamilisha taratibu za kidini. Tunakwenda ibadani ili tukutane na Mungu wetu, kwa sababu hatuna mahali tutakapopeleka matatizo yetu tofauti na kwa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikupe story. Sisi nyumbani ni watu wa dini sana. Si nitasema si ni Wakristo, lakini ni watu wana dini. Kuna dini ya familia. Je, sisi ambao tumekulia kwenye dini, lakini baada ya kukutana na Yesu tukasema huyu Yesu anaweza. Kwa hiyo wakati mwingine tunapohubiri habari za Yesu, tunahubiri kitu ambacho hatukihisi ila tunakifahamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi tumezaliwa kwenye dini, tena dini nzuri kubwa.
Lakini tukaja kupitia matatizo mengi sana. Mimi ndio nilikuwa na matatizo makubwa pamoja na mdogo wetu wa kike ambaye ananifuata. Sisi tuko sita, mdogo wetu wa kike, tuna mdogo wetu mmoja wa kike, wengine ni wanaume. Sasa yule mdogo wetu alianza kupata matatizo yeye akiwa kidato cha pili. Watu wa Mungu, ninavyozungumza unaweza usielewe, lakini matatizo yapo. Hebu mwambie mwenzako matatizo yapo. Na wachawi wapo. Na hapo wanatusikia vizuri. Haleluya. Lakini nataka nikwambie maombi tutakayomimina jioni ya leo lazima wataungua, hata matako yao yataungua. Nataka nikwambie hivyo. Tutawaunguza kila sehemu kwa jina la Yesu aliye hai. Usicheke na mchawi wewe. Hata kama ni ndugu yako, mchawi ni mtu mbaya. Haleluya. Ndio wanasababisha ndoa za watu zinayumba yumba, zinaharibika. Ndio wanasababisha watu wasipate watoto. Yaani kazi zao, kazi ya shetani ni uharibifu. Shetani hacheki na mtu. Haleluya. Sasa mdogo wetu akaanza kuugua akiwa kidato cha pili. Jue kwenye uchawi kuna aina moja ya uchawi inaitwa uchawi wa mauzauza. Bwana asifiwe sana. Uchawi wa mauzauza kwenye Biblia tunauona kwa Farao. Wale manabii wa uongo wa Farao waliowaita. Ujue Mungu alipomtokea Musa alimtuma kwamba ishara mojawapo atabadilisha fimbo iwe nyoka. Sasa Farao alipoona Musa amebadilisha fimbo kuwa nyoka, Biblia inasema akawakusanya wachawi na waganga, na wao wakarusha fimbo yao, wakatokea nyoka wengi sana. Sasa kuna uchawi wa mauzauza ambao watu wengi unawasumbua sana. Bwana asifiwe. Ule uchawi ulikuwa unafanya kazi sana nyumbani. Nilivyokoka ndo nikaelewa kwamba kumbe huu ni uchawi wa mauzauza. Unaweza ukawa umelala kitandani, unaamka usiku unajikuta huko chini. Bwana asifiwe. Umelala umeangalia vizuri huku upande wa kichwa, unaamka unakuta miguu iko huku na kichwa kiko kule. Lakini cha kushangaza mle ndani kuna wakati unasikia vitu kama vinatikisika. Yaani unasikia nyumba kama inataka kudondoka, au unasikia mtu kama anarusha jiwe, lakini ile jiwe halidondoki chini. Ila ting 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 ting. Bwana asifiwe. Sasa yule mdogo wetu ni mambo mengi, ila nimeamua nianze na hilo ili niende kukwambia ambacho Mungu amenituma nikwambie kwa dakika chache. Yule mdogo wetu akiwa hostel, alikuwa sisi wakati tunasoma mzee wetu ametusomesha, tunakaa huko huko boarding na nini. Sasa akienda shule, akiumwa, akirudi nyumbani, ile mizigo haji na mizigo yake, lakini ghafla kabla ya akifika nyumbani chumbani kwake anakuta mizigo yake imeshakuja. Kama aliacha begi analikuta begi. Uchawi wa nini? Mauzauza. Tulienda sana kwa waganga. Kilichogundua mganga na mchawi ni Doto na Kulwa. Na nasema mganga ni mchawi aliyeacha, ni mchawi aliyeendelea. Yaani anaacha kufanya kwa sababu mchawi arogi mchana. Mchawi anajificha, sio? Na hakuna mtu anaweza kujiandika akasema mimi ni mchawi. Na ndio maana mchawi anaweza kawa hata shosti wako uliye naye wewe, ambaye mnapiga story. Ndio maana kila siku nasema usimwamini mtu wa aina yoyote. Wewe muamini Mungu, siri zako mpe Bwana aliye hai. Kwa sababu yule ambaye unamwamini, Biblia inasema adui wa mtu ni wa nyumbani kwake. Bwana asifiwe sana. Sasa tulienda kwa waganga sana. Mganga lazima ujue, ukishaenda kwa mganga kwambia unahitaji dawa ya kumaliza mtu. Kwa sababu kuna mchawi, kuna mshirikina. Mchawi ni yule ambaye ana dawa anaweza kufanya. Mshirikina ni yule anaenda kukutafutia dawa kwa mganga ili adhuru maisha yako. Mshirikina huyu. Sasa nini kilitokea? Tukaenda, nakumbuka waganga wengi sana, siwezi kuwataja. Na kila mganga alikuwa na mbwembwe zake. Rafiki yangu mganga hana urafiki na wewe kama huna hela. Sema amen.
Lakini Yesu, Mungu anakupenda kama ulivyo. Hata kama huna kitu, unakuja kanisani hauna kitu, hauna cha kutoa, Mungu anakupenda hivyo hivyo. Mungu hataki mali zako. Mungu cha kwanza anachokitaka ni roho yako. Roho yako ina thamani kuliko mali yoyote. Kwa sababu Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Chochote unachokiona duniani ni mali ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anachokitaka kutoka kwako cha kwanza ni roho yako. Lakini mganga anachokitaka cha kwanza ni mali yako. Unaona tofauti? Hivyo unaweza ukaenda kwa mganga ukamwambia, ujue mganga, nimekuja, naomba unikope, nitengenezee dawa nitakulipa. Hiyo biashara hamna. Nipe nikupe. Itakusaidia haijakusaidia, yeye hahusiki. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila mtu aliyekuwa anakuja pale anakuja anasema hili tatizo lenu ni dogo. Sikiliza, siku moja nikaenda kwenye dini yetu ambayo tumezaliwa. Mimi nilikuwa ni mtumishi sana pale. Mimi utumishi nimeanza mdogo tu. Kama huyo mtoto ninavaa na nili pale namsaidia huyo mtumishi dini fulani. Sasa siku hiyo nikawa kuna mchungaji mmoja alikuwa anakuja, sio mchungaji, alikuwa shemasi kipindi hicho. Alikuwa ni mtu kutoka Rwanda, ni shemasi wa kanisa la TG kijijini pale. Kila siku anakuja ananiambia, mpe Yesu maisha. Mimi nikamwambia, mbona nimeokoka, sifanyi mabaya. Kama watu wengine ambao ukiwaambia habari za wokovu wanasema, mimi na sikiliza nikwambie. Yaani wokovu unaendana na mafundisho yale unayoyapata. Unaelewa vizuri? Unaweza ukawa umeokoka kweli, hautendi dhambi. Lakini kama huku kwenye madhabahu, yani wokovu utakiwa utafute nje ya madhabahu. Kuna watu wana dini zao, lakini wokovu wanautafuta nje ya madhabahu ambayo wanakwendaga. Sijui kama unanielewa vizuri. Sasa yule akawa ananishuhudia, ananiambia okoka. Siku moja nimeenda kusali, nimesali, nimemaliza, tulikuwa tukimaliza kula kubadilisha mavazi, yule father anatubariki. Tubariki kwa jina la Baba na Mwana. Yesu akutangulie hata kama una kichomi, Yesu akutangulie hata kama unakabwa na wachawi, Yesu akutangulie hata kama kichwa kinauma, Yesu akutangulie hata kama tumbo linauma, Yesu akutangulie. Nikaenda usiku nimelala, wakaja wachawi wakanivua nguo zote, rafiki yangu. Nikaamka sina nguo, afu zimepotea, hazionekani zimeenda wapi. Hilo jambo likanitafakarisha, nikasema kama kiongozi mkubwa ananiombea huku chumbani, halafu usiku ananivua nguo, hawa watu usiku wakija wataondoka na roho yangu, watachomoa moyo. Itakuja kusemekana huyu mtu alikufa bila moyo, bila firigisi, bila figo, bila mbavu, bila utumbo. Wanaweza wakachukua hata kichwa chako wachawi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nikasema hapana, wacha nimuone huyu Yesu ambaye anahubiriwa na orokore ni Yesu wa namna gani, nataka nimuone. Haleluya. Nikaamua kumfuata huyu Yesu. Huu ni mwaka wa 15 nikiwa namfuata Yesu. Nataka nikupe nini? Nikupe ripoti kwambie, mchawi yeyote mimi simuogopi. Hata kama kuna mchawi gwiji, mlete hapa ashindane na Yesu tuliye naye. Yesu tuliye naye ni mkubwa kuliko nguvu za giza. Sema amina. Haleluya. Nikampa Yesu maisha. Kurogwa wapi? Tulikuwa tunapewa mpaka ilizi. Ukienda shule unawekewa, mama anakushonea kwenye bukta ndani. Sio kwa ubaya, kwa sababu yeye ndiyo njia anayoijua. Amen. Ujue kila mzazi anatafuta namna ya kumlinda mtoto wake. Lakini ashukuriwe Bwana, leo nyumbani hakuna anayevaa ilizi. Leo nyumbani wanapokuwa na shida wanamkimbilia Yesu. Kimbilia Yesu na wewe kwa jina la Yesu. Ukimkimbilia Yesu utakuwa salama. Sema amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu hayupo kwenye vitu. Yesu anaingia moyoni mwako.
Amen.
Maana anasema tazama na bisha hodi, ukifungua nitaingia. Yesu Kristo, Mungu Baba na Roho Mtakatifu ataingia ndani yako. Ni ajabu sana wewe ni Mkristo au ni mtu ambaye unasema analindwa na Yesu, wakati huo una kichupa cha mafuta pembeni. Yaani inanishangaza. Alafu mafuta hawagawi bure. Mafuta unauziwa. Hivi Yesu nani alimuuzia upako? Upako unauzwa huyo?
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninajua kabisa kuna watu mnaenda kutafuta ulinzi wa maji na mafuta. Maji na mafuta haviwezi vikalinda mtu. Ukimpata Yesu ni uhakika. Kwa sababu yule mtumishi anayeombea maji na mafuta siku akifa na ulinzi wako umekufa. Ila kama unaye Yesu wa rohoni, siku mtumishi akifa unabaki na Yesu wako.
Amina.
Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Basi twende nikusomea maandiko ambayo ni maandiko ambayo umeyazoea. Nitakusomea maandiko mawili, alafu nataka nikwambie kitu kisha twende kwenye maombi. Sema amina tena.
Amina.
Unampenda Yesu?
Amen.
Unampenda Yesu?
Amen.
Vizuri?
Amen.
Au kidogo kidogo? Ukiambiwa uchinjwe leo kwa ajili ya Yesu utakubali wewe?
Amen.
Haya, twende Yohana 3:16. Biblia inasema hivi. Kuna maneno mafupi sana na rahisi sana, lakini haya maneno ni mazito, watu waga hawajui uzito wa haya maneno. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na nini?
Na uzima milele.
Na uzima wa leo tu,
Milele.
na uzima wa kesho tu, na uzima wa mwaka tu. Maana yake daima uwe na uzima wa milele. Twende. Nataka nikufundishe kwa habari ya upendo wa Mungu. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda. Na Mungu anatarajia kabisa, unapoona Mungu anatuma watumishi wake uende sehemu ukalisikie neno, hiyo ni tafsiri ya kwamba Mungu bado ana haja na wewe.
Amen.
Haijalishi ni mangapi watu wengi waga wanaona Mungu hawapendi pale wanapopitia magumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini pamoja hiyo changamoto unayoipitia, kuna watu waliipitia wakapoteza uhai, lakini wewe unaipitia bado uko hai. Jiulize kwa nini? Kwa sababu Mungu anakupenda.
Amen.
Amina.
Kuna mtu unakuta ana shida mpaka anaanza kumkufuru Bwana. Lakini hiyo shida kuna watu walipitia mpaka leo tumeshawasahau. Ukianza kuhesabu wangapi watu ambao umeona wanakufa, unaowajua na usiowajua, watu ambao ulikuwa nao, ulicheza nao, wengine ni ndugu zako hawapo tena, lakini wewe mpaka leo tarehe 22 mwezi wa 7 2025 bado unapumua, bado Mungu anakupenda. Hiyo ni ishara mojawapo hata kabla ya mengine, lakini ishara mojawapo ni ya uzima ulio nao. Kwa sababu ndugu yangu, kuna watu uzima ununuliwi. Kuna watu wenye fedha wanautafuta uzima unashindikana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yesu anapenda watu. Ndio maana anatuvumilia katika mengi. Hata kama wakati mwingine hutaki kusikia habari za wokovu, hata kama wakati mwingine unakwenda kinyume na mapenzi yake, lakini yeye bado anakupenda. Na ndio maana hata sisi leo ametutuma ili tukwambie kwamba Yesu anakupenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema hakuna mwanadamu anayeweza kutoa uhai kwa ajili ya mwanadamu mwenzake. Watu wa Mungu, upendo alionao Yesu sio kama upendo wa mume wako wewe unayenisikia uliolewa. Nataka nikwambie ukweli, upendo alionao Yesu sio kama upendo wa mama yako kama bado una mama au una baba. Sio kama huo upendo. Upendo wa mwanadamu una mipaka, upendo wa mwanadamu una sababu, lakini Yesu anatupenda pasipo kuwepo na kitu chochote ambacho tunampa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ninavyohubiri hivi, nasikia nimwambie mwanamke mmoja hivi. Unajua wanawake wengi, wakina mama ni watu ambao mnapenda sana masuala ya imani. Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi ni mchungaji na kanisani nadhani asilimia 75 ni wamama, 25 ndio unaweza kukuta wa baba. Lakini wamama wengi mnakuwa na vikwazo vya kuokoka. Unahitaji kuokoka, unahitaji kusali kanisa la wokovu, lakini unakuta mume wako ndicho kikwazo.
Amina.
Anakuambia huwezi kaenda kwa sababu twende tulipofunga ndoa. Lakini siku zote nasema mtu kama huyo uwe na uhakika kwamba ni mwanadamu tu, hata kama ni mume wako. Na ndio maana siku ukifa, yawezekana hata kabla hujazikwa, siku ya mazishi, kakipita kabinti kanafanya hivi hivi, pale pale utashangaa tu machozi, anasema mke wangu imeniuma sana. Ghafla akipita binti anaanza kumwambia we naomba uchukue namba kwa yule. Chukua namba. Chukua namba. Mungu anitie nguvu, chukua namba, chukua namba.
Ghafla kanapita kabiti, kanajitikisa, kanafanya hivi, kanafanya hivi. Ghafla anachanganyikiwa. Anaanza kusema naomba uchukue namba pale, chukua namba. Ndio maana wababa wengi wakifiwa na wanawake wanawahi kuoa hata mwaka uishi. Nishafanya utafiti. Ile utakuta mama anafiwa na ameachwa miaka 40, anasema wacha nilee watoto wangu. Ila nakuombea kwa jina la Yesu, msife mapema, muishi mpaka muwe wazee kwa jina la Yesu. Haleluya. Na kuishi miaka mingi inawezekana ndani ya Kristo.
Amen. Amen.
Daudi anasema sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Unapookoka, vifo vya mapema sio sehemu ya maisha yako. Hautazika mwanao mapema, hautazikwa wewe, wala hautazika mtu wa nyumbani mwako kwa jina la Yesu. Lazima uishi miaka ya ukamilifu. Kina mama mnasikia? Mimi siwezi kusali mtumishi huko, napenda sana ibada, ila mume wangu ananizuia. Mumeo sio Mungu. Sijasema umdharau, muheshimu, lakini ikifika swala imani mwambie mimi nasali. Biblia inasema kila mtu atabeba mzigo wake. Bwana asifiwe. Ndio maana hata mkifa siku moja mziki shimo moja, mtazikwa mashimo tofauti. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Kina mama mnanielewa vizuri? Mimi ningeokoka, lakini mimi napenda wokovu, ila mume wangu, mume wako wati? Mpe Yesu maisha leo. Muamini Mungu aliye hai. Mungu wetu anapenda watu. Na ndio maana anainua watumishi kila siku ili tuhubiri habari njema. Habari za wokovu ni kwa ajili ya upendo wa Kristo. Kristo anataka aokoe nafsi zetu zisiangamie. Kwa sababu Biblia inaposema kuna uzima wa milele, maana yake kuna moto wa milele. Lazima mlielewe. Kama Mungu yupo, shetani yupo. Kama uzima upo, magonjwa yapo. Kama furaha ipo, machozi yapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi mnanielewa kitu nazungumza? Muulize mwenzako, uko na Yesu? Umempata Yesu? Sizungumzi yule Yesu ambaye tumekalilishwa. Yaani ujue ni mbaya sana kusema mimi nampenda Yesu wakati bado unarogwa. Bado Yesu hajaingia vizuri. Ila mimi nataka nikupatie huyu Yesu mzima mzima.
Amen.
Unampenda Yesu, unaenda ibadani lakini na ilizi ipo. Ilizi umeifunga hapa mama. Mzuri mlembo, kumbe una bomu la nyuklia liko hapa. Naingia nalo kanisani. Na tena unaenda kushiriki mpaka meza ya Bwana. Unaenda kushiriki meza ya Bwana. Una bomu liko hapa. No. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukishampokea Yesu umepata nguvu. Nguvu ya Yesu ni zaidi ya nguvu ya ilizi, ni zaidi ya chale zozote, ni zaidi ya zindiko ya kafara lolote. Yesu anatosha. Hatuhitaji kubeba mafuta wala kubeba maji wala kubeba chumvi wala kubeba vitambaa. Tunalibeba jina la nani? Jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Ngoja niwaambieni. Unajua hapa najua ni kuna watu na wauzi, ila mnisamee kabisa. Najua kuna watu hapa ambao mafuta na maji ndio desturi yani. Si ndivyo hata Mungu? Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia kwamba kuna watu hapa mafuta na maji ni sehemu ya maisha yao. Ngoja nikutafakarishe jambo. Bwana asifiwe. Hilo sintosema sio sehemu yangu ya leo, lakini mafuta na maji mimi kama mimi nina walaki ninayo. Kwa nini? Namba moja ni kwa sababu yanauzwa. Yesu hakuna sehemu ambayo aliuzia watu uponyaji. Mimi naombea watu wanapona wengi sana kanisani. Lakini sijawahi omba mtu hela ili nikuponye lete 50. Haitakuja kutokea. Lakini siombi watu hela ila nimebarikiwa.
Amen.
Kwa sababu Yesu naye mtumikia na baraka. Sema amina tena.
Amen.
Sasa namba moja unauziwa. Kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 8. Toweni pepo, fufueni wafu, takaseni ukoma. Mmepewa bure, toweni. Huwezi kununua uzima wa Mungu kwa sababu kipawa mtu kama mimi Mungu amenipa kipawa cha kuombea watu, hicho kipawa mimi sijakinunua.
Hata leo mimi Yesu akishuka akasema, sasa nikubadilishie kazi, nikutoe kwenye uchungaji, sasa uwe mwanasiasa. Nitasema sawa, bora niende kwenye siasa kwa sababu uchungaji ni mgumu. Ila hiki kitu amekiweka siwezi kuacha. Yeye ndiye anayeniongoza, fanya hivi, pita hapa, nenda fanya hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa watu wa Mungu, tutoke kwenye zile imani za kuamini vitu, tumwamini huyu Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yetu.
Amen.
Kuna watu vijana watatu kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Danieli 3, utasoma kwa wakati wake. Mmoja anaitwa Shadrach, mwingine Meshach, mwingine Abednego. Si mnawasikia? Walikataa kusujudu sanamu. Mfalme akachochea moto, akawatupa kwenye moto. Waga na waza nasema kama hawa vijana wangekuwa wanategemea kitambaa, mafuta, maji, chumvi, mwisho wao ulikuwa pale. Kwa nini? Kwa sababu wasingewaruhusu waingie kwenye moto na nini? Na hivyo vitu vya upako. Upako unakaa ndani yako. Upako sio kubeba kitu, sio kutegemea kitu. Wale watu hawakuwa na kitu, ila walikuwa na Yesu ndani yao. Walipoingia kwenye moto, Biblia inasema moto ulikuwa ni wa ajabu sana. Walipoingia, Biblia inasema wala moto, yani nguo zao, kanzu zao, nywele zao, yani hawakuguswa na moto. Moto wa leo unalinganishwa na majaribu ulionayo. Moto wa leo unalinganishwa na mateso ulionayo. Ni magonjwa, ni maisha magumu, ni ndoa kusumbua, ni moto. Sasa wewe unataka utoke kwenye moto ukiwa na kitambaa. Mbebe Yesu leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu ndani yako. Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa? Lakini vitu mnavitumia hamjui. Nimesema sitakufuana sana lakini hamjui, mimi najua. Mimi najua. Tumwamini Yesu sana. Kati ya dalili moja Yesu aliyosema siku za mwisho, alisema kutatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo watakaodanganya wengi. Usipelekwe na ishara kwamba huyu alitumia hiki akawa hivi. Mimi nakuhubiria habari ambazo ukizipokea leo unao uzima wa milele. Kwa sababu kuna maisha baada ya maisha haya. Mtu anapokufa sio kwamba umekufa mwili lakini roho yako inaishi. Uelewe hilo. Ndio maana hapa kuna watu ambao mama zenu, wajomba wakina walishakufa zamani, ila unawaota. Si ndio hivyo? Yule nafsi yake bado ipo, japokuwa ni mbaya sana kumuota mtu aliyekufa. Ndio unasikiaga vitu kama mizimu. Mizimu maana yake ni roho za watu waliokufa zamani zinazoishi katikati ya watu walio hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu anapokuwa ameokoka kisha kufa tu, yaani akifa katika mwili, kwa sababu kuna vifo vya aina mbili, kuna kifo cha mwili na kifo cha roho. Wote tuliokoka, kifo ambacho unahusika nacho ni mwili. Mwili lazima ufe, kwa sababu Biblia inasema tutavikwa mwili mpya, roho yako inachukuliwa mikononi. Ila kama hujaokoka, unapokufa roho yako inaenda kuzimu kwanza. Huko kuzimu kuna mateso, bado unasubiria hukumu ya kwenda kule jehanamu. Uzima wa milele. Pamoja na kwamba unamwamini Yesu, unataka Yesu akusaidie, cha kwanza lazima umwamini, umpe maisha, umkubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu siku zote nasema kuna watu ambao wanapenda vitu vya Yesu ila wampendi Yesu. Huwezi ukaniambia nikupe saa yangu wakati unipendi wewe. Kwanza unipende mimi ndio nikupe saa yangu. Si ndio hivyo watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mtu wangu? Mtu wa Mungu unanielewa vizuri? Nataka nikuombee Mungu akusaidie. Wakati mwingine ulikuwa umeokoka lakini unalegalega, kama unataka kurudi nyuma. Hizi ni nyakati za mwisho, tunamhitaji Mungu zaidi ya kipindi chochote unachokijua. Shetani anatembea kwa miguu kwa watu. Shetani yuko wazi, anafanya anavyotaka, anatesa watu anavyotaka, anakwamisha watu anavyotaka. Lakini watu hawajashtuka na kumkimbilia Mungu. Biblia inasema kila aliyemkimbilia Mungu alikuwa salama. Tumkimbilie Mungu, watu wa Mungu. Mungu anatupenda. Sema amen. Na Mungu alijua kabisa ziko nyakati zitafika kama hizi, mambo yatatokea. Lakini Mungu akaamua mtume Yesu Kristo ili hatufie kwa ajili yetu. Yesu alikufa kwa ajili yako. Ukikubali uendelee kuwa na mateso, si kesi ya Mungu, ni kesi yako, ni maamuzi yako. Mungu akusaidie uamue vyema katika jina la Yesu.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, nimeyasikia maneno yako, ninaomba unisaidie niyatafakari. Upendo wako ni mkuu sana kwa wanadamu. Ninaomba upendo wako usikome hata kwangu, kwenye nyumba yangu, kwenye maisha yangu. Usiniache kwa jina la Yesu. Popote ambapo nimekosea, nimeenda kinyume, nimelegea, nimekata tamaa, naomba nafasi nyingine, niinue tena, nipe nguvu ya kuomba, nipe nguvu ya kutumikia, nipe nguvu ya kukuamini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, tuwekee biti ya kuabudu.